Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, usikum wa nafsi awalan bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote niiusie nafsi yangu pamoja na kuwahusia nanyi ndugu zangu katika imani, katika jambo tukufu kabisa la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo sababu ya mafanikio ya maisha tulionayo katika ulimwengu huu na hata baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Ndugu zangu, sote tunafahamu ya kwamba tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao una kheri nyingi, na kwa sababu ya kheri zake tumeelekezwa na sheria kufanya ibadati mbalimbali kwa kadiri alivyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, ili kuzipata kheri za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa darsa letu la leo katika Masjid Mu'minin iliyoko Buza kwa Lulenge, tazungumzia mwezi huu wa Ramadhani, lakini katika sura ya kuulizana, na swali lenyewe linakuja, limadha nasumu? Kwa nini tunafunga? Kwa nini tunafunga mwezi wa Ramadhani? Sijui kama imetokezea siku moja kujiuliza wewe mwenyewe binafsi, kwa nini kila mwaka unafunga mwezi wa Ramadhani? Lakini pia sijui kama imetokezea kujiuliza mwenyewe, kwa nini unaswali na kwa nini unafanya ibadati mbalimbali? Kwa sababu kutojiuliza kwa nini unafanya jambo fulani ni ishara ya kuwa hauna malengo ya kile unachokifanya. Mwenye malengo huwa anataka kujua kwa nini anafanya jambo fulani, na mwenye malengo huwa anajifanyia tathmini mwenyewe juu ya lile ambalo analokwenda kulifanya. Amefikia makusudio? Amepata malengo ambayo aliyoyakusudia?
Kwa hivyo leo mimi na wewe tujiulize, kwa nini tunafunga? Kwa nini tunaswali? Kwa nini tunafanya ibadati mbalimbali? Kuna maslahi gani kwa mmoja mmoja, na kuna maslahi gani kijamii katika maisha tulionayo leo na baada ya kuondoka katika maisha tunayoishi leo? Ndugu zangu katika imani, bila shaka swali hili kila mmoja ataweza kulijibu kwa kadiri alivyowezeshwa na Allah. Yupo atakayesema ninafunga au ninafanya ibadati mbalimbali ili nipate thawabu kwa Allah, ili Allah nisamehe madhambi yangu, ili niweze kusalimika na adhabu ya Allah. Haya ndiyo majibu mepesi kwa kila mmoja. Na kwa sababu thawabu sio kitu kinachoonekana, na labda adhabu ni mpaka mtu afe ndiye atajua kwamba nimesalimika na adhabu, mtu inakuwa ni ngumu kujifanyia tathmini mwenyewe juu ya kile anachokifanya. Kwa miraran wa tikraran tunafanya ibada ambayo isiyokuwa na natija katika maisha yetu, na ndio maana tumeandaa anwani hii, kwa sababu jamii unayoiona leo imefunga sio jamii utakayoiona baada ya kufungua Ramadhani. Idadi ya watu unaowaona msikitini ndani ya mwezi huu wa Ramadhani sio idadi utakayoiona baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Sura za uchamungu, sura zinazoonyesha upole, sura zinazoonyesha utulivu, inawezekana mwisho wake ikawa ni baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka. Baada ya mwezi wa Ramadhani kuondoka, basi na misikiti tutaikimbia. Huyu ni mtu ambaye bado hajajiuliza kwa nini anafunga Ramadhani, kwa nini anaswali, kwa nini yeye anafanya ibadati mbalimbali. Ndugu zangu, ibada zote alizotuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala zina sababu, zina malengo, na malengo haya yapo malengo ya kidunia na malengo ya akhera. Ibada hii imsaidie nini mfanyaji wa ibada katika maisha yake ya kila siku, na imsaidie nini mfanyaji wa ibada baada ya kuondoka katika maisha haya tulionayo? Kwa ibada zote zina malengo duniawia wa ukhrawia, zina malengo duniani pamoja na akhira. Sasa jawabu nitakalolitoa hapa ni jawabu ambalo litakalokuwa na makusudio ya ibada zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ametuamrisha tuzitekeleze kwa kadiri atakavyotuwezesha Allah subhanahu wa ta'ala. Makusudio ya ibada takriban zote ni kutengeneza tabia, ni kuzifanya tabia zetu kuwa njema, ni kuzifanya tabia zetu kuwa nzuri, ni kuzifanya tabia zetu kuwa salama, kuishi na watu vizuri, kuamiliana na watu vizuri, kuishi na watu vizuri, kuwa na tabia njema, at-tahsinul akhlaq, kuzifanya tabia kuwa nzuri, kuzifanya tabia kuwa njema, kuzifanya tabia kuwa bora. Muislamu yoyote mwenye kufanya ibada, kabla ya kujua siku ya Kiyama atakuwa mtu wa wapi, kabla ya kujua kwamba ibada yake ikoje, aitathmini tabia yake kwanza. Ikiwa kama tabia yako utaikuta ikiwa salama, basi utakuwa una asilimia kadhaa ya kuwa na maisha yaliyoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika ulimwengu tulionao na baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Kwa hiyo kipimo cha kwanza cha kila Muislamu anayefanya ibada ni tabia yake mwenyewe. Ana tabia gani? Tunamaanisha ya kuwa ibada zote ni daraja au jahazi la kututoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Sasa hatua ya kwanza, ibadati tunazofanya zitutoe katika tabia asiyoziridhia Allah, tabia asizoziridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kutupeleka katika tabia anazoziridhia Allah na tabia anazoziridhia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuanzia saum na ibada zingine ni jahazi hili la kutubeba, kututengeneza tabia, kututengeneza mwenendo wetu na maisha yetu ya kila siku, tuwe na maisha anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe tuna haki ya kukaa na kujitathmini kwa swala tano tunazo swali zimetuachia nini katika maisha yetu ya kila siku. Saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumefunga miaka mingapi? Na saumu hizi zimeniachia nini katika maisha yangu ya kila siku? Tumeambiwa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe kabla ya ninyi kuhesabiwa. Mnatakiwa kujitathmini wenyewe kabla ya kutathminiwa, kwa sababu ukisubiri kutathminiwa majibu yatatoka mabaya, halafu hauna fursa ya kurudi kurekebisha pale ulipokosea. Nitatoa mfano alafu tutaendelea na mada. Tuichukue ibada ya swala. Ibada ya swala ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu, na Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama Wametuelekeza juu ya kuiendea ibada ya swala. Swala ina nini? Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika maneno yake, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar, hakika ya swala inamkataza mtu, inamkataza mwenye kuswali machafu na maovu, inamkataza machafu na mabaya. Haikusema kuwa swala inamziwia, inamkataza. Maana yake kama mtu alikuwa anaswali, kama mtu alikuwa na majambo yake anafanya, labda ni mzinifu, labda ni mlevi, labda ni mwizi, mdanganyifu, muongo, mushrik, basi anapoanza swala, basi ile swala inamkataza, ile swala inamjenga mswaliji kuyachukia yale anayoyafanya katika maisha yake ya kila siku, inamkataza. Kwa hivyo swala inakutengeneza, swala inakujenga kuyakimbia yale ambayo aliyoyaharamisha Allah, kuyakimbia yale ambayo aliyoyaharamisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa utaswali vipindi vitano halafu kajikuta bado ni muovu, weka alama ya kuuliza, je, swala yako inakubalika? Lianna Allah tabaraka wa taala la ya'khudhu mujarrad al-ibada, Allah hachukui ibada tu kwa sababu umeswali basi unaandikiwa wewe mtu wa peponi, au kwa sababu umefunga basi wewe mtu wa peponi, au kwa sababu umetoa sadaka. Hapana, anaangalia natija, matokeo ya ibada ambayo ulioifanya. Kila ibada ina matokeo yake katika maisha ya mtu ya kila siku katika ulimwengu huu, na ibada ina matokeo yake katika maisha ya mwanadamu baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Katika hadithi ambayo dhaafahu ulama, wanachuoni wameidhoofisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye swala yake haikumkataza mambo machafu na mambo maovu, basi swala yake haikubaliki. Yaani ukiona wewe unaswali halafu ni mzinifu, unaswali ni mlevi, unaswali ni mwizi, ni muongo, ni mdanganyifu, mwenye kula riba, mwenye kula amwala al-yatam, kula mali za mayatima, ni mushrik, basi narudia tena neno langu, weka alama ya kuuliza, ibada yako inakubalika kwa Allah? Kwa sababu ishara ya kukubalika ibada yako ni ibada hii kukubadilisha wewe kitabia. Haujabadilika, kuna shida. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum, Allah hatazami sura zenu, hatazami miili yenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah ameanza wapi? Lakini Allah anatazama nyoyo zenu. Ni kweli kwa kipindi mnatekeleza ibada hizo mnazotekeleza, Ni kweli ndani ya nyoyo zenu kuna hofu na Allah? Mmeazimia kunyenyekea kwa Allah? Mmeazimia kuyaacha aliyoyakataza Allah? Ikiwa kama tunaswali mujarrad as-salat, ikiwa kama tunaswali ilmuradi tuswali tu, basi swala hii haitatusaidia. Kwa lugha ya kawaida, ukiona swala yako haijakubadilisha kitabia, basi swala yako haina msaada na wewe. Jitathmini upya. Inna salata tanha anil fahsha, swala inamkataza mtu machafu, azina, uchafu. Kwa hiyo mwenye kuswali huepukana na usinifu, huepukana na uongo, huepukana na udanganyifu, huepukana na utapeli, huepukana na ulevi, huepukana na ushirikina, huepukana na yale yote aliyoyaharamisha Allah na yale yote aliyoharamisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, naomba unielewe ikhtisaran. Ikiwa kama unafanya ibada, hususan ibada ya sala, ikawa bado wewe tabia ulionayo ni ile ile ambayo wanayo wengine wasioswali, sielewa, ibada yako ina walakini. Hata kama utaswali udhu umekamilika na unaswali umeelekea kibla, lakini maadamu ibada hii haijakubadilisha, maana yake bado haujawa na mwelekeo sahihi. Huu ni mfano kupitia ibada ya sala. Tumesema swala, yani kila ibada ina malengo katika maisha ya mwanadamu ya kila siku na baada ya kuondoka katika maisha haya tulionayo. Unapojitenga mbali na yale aliyoharamisha Allah, unapojitenga mbali na yale aliyoharamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe kwa mujibu wa sheria ya Uislamu unahesabika kuwa ni mwenye tabia njema. Huwezi ukaitwa una tabia nzuri aliyekuwa ni mlevi. Haiwezekani mzinifu akaitwa ni mwenye tabia nzuri. Haiwezekani mwizi akaonekana ni mwenye tabia nzuri, bali wote hawa watahesabika kuwa ni wenye tabia mbaya. Tuende kwenye saumu ya mwezi wa Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, kutiba alaikumus siyam, imefanywa kuwa lazima juu yenu funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofanywa kuwa lazima funga kwa wale waliotangulia kabla yenu. Allah anataja lengo, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Waislamu, haya maneno tuyazingatie. Ndio maana nimesema Muislamu yeyote anayefanya ibada, eneo la kwanza la kujitathmini kwamba faida ibada inamuathiri ni tabia yake kwanza. Allah anasema la'allakum tattaqun, funga imefanywa kuwa lazima kwenu ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa angalia lengo la funga, njoo kwenye lengo la swala. Kule kwenye swala inakataza machafu na maovu, mambo mabaya. Hapa kwenye funga anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ma huwa taqwa? Cha Mungu manake ni nini? Wanachuoni wanasema At-taqwa ja'al wiqaya bainaka wa baina ma'siyati llah. Uchamungu ni kutoya karibia, kutoyaendea, kutofanya yale ambayo aliyoyakataza Allah, yale ambayo aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuyafanya yale aliyoamrisha Allah, aliyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa maana taqwa min ba'd alulama, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sawa sawa na kusema ili muweze kuepukana na yale aliyoyakataza Allah, muweze kuepukana na yale aliyokataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili mpate kuwa wepesi wa kuyatekeleza yale aliyoamrisha Allah, ili mpate kuwa wepesi kuyatekeleza ambayo aliyoamrisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Mwanachuoni mwingine akasema at-taqwa ni mjumuiko wa mambo manne, ucha Mungu ukamilike kwa mtu. Jambo la kwanza, al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Allah. Kaanna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kana kwamba Allah asema tumekufardhishieni kufunga ninyi ili mpate kumwogopa Mola wenu. Saum itujenge kwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na ili utambue kwamba wewe una hofu ya Allah ni wewe kuyaacha aliyokukataza bila kuamrishwa na yeyote, bila sababu zozote za kibinadamu. Uyaache yale ambayo amekukataza Allah, uyafanye yale ambayo amekuamrisha Allah, uyafanye yale ambayo usiyafanye yale ambayo amekukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uyafanye yale ambayo amekuamrisha bila kulazimishwa na yeyote. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambaye atakayeogopa siku atakayosimama mbele ya Mola wake, akaogopa kisimamo cha mbele ya Mola wake, akaikataza nafsi yake kufuata starehe za kilimwengu, Allah anamwahidi fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika pepo ndiyo mafikio yake na ndiyo makazi yake ya milele. Wa amma man khafa, al-khawf, katika suratu Al-Bayyina Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina amanu wa amilu salihat lahum jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabbah. Hakika wale ambao wale muamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakatenda matendo yaliyo mazuri, basi yameandaliwa mabustani kwa ajili yao, mabustani yanayopitwa chini yake na mito ya vinywaji mbalimbali, watakaa humo milele. Allah amewawia radhi na wao wamekuwa radhi na Allah kutokana na yale walioyakuta. Halafu Allah anasema dhalika, hayo tuliyoyataja, liman khashiya rabba, ni yule aliyemwogopa Mola wake. Laisa mujarrad as-salah, sio swala tu kama swala ikupeleke peponi au funga tu kama funga ikupeleke peponi. Natija ya ibada hizi ni tabia njema, ambayo natija ya tabia njema malipo yake pepo. Alkhawf min aljalil, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tujiangalie wale wenye kufunga mwezi wa Ramadhani, hivyo unaondoka, kila mmoja atarudi kwenye shughuli yake aliyokuwa amepumzika nayo, kila mmoja atarudi kama alivyokuwa. Alkhawfu min aljalili iko wapi? Kumwogopa Allah kupo wapi? Jambo la pili, wanachuoni wakasema Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi yale yaliyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yani saumu imjenge mtu maisha yake, mwongozo wake ni Qur'ani na Sunna. Saumu hii imtengeneze mtu aifanye Qur'ani na maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa ndio mwongozo wa maisha yake ya kila siku. Al-amalu bitanzil, kufanyia kazi yaliyoteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni la pili. La tatu, waridha bil qalil, kutosheka na kidogo unachojaliwa na Allah. Yaani ukijiona kufikia mahala wewe unatosheka na kile kidogo anachokupa Allah, wakati wengine wanafanya makubwa, yani Allah anawaruzuku lakini bado hawaridhiki, wanazidi kumkasirisha Allah, alafu wewe ukawa ni mwenye kutosheka na kile kidogo anachokupa Allah, basi wewe una sifa miongoni mwa sifa za wacha Mungu. La nne, wal istidadu liyaumi rahil, na kujiandaa na safari ya kifo. Pia somo ikujenge maisha, kuwa na maisha ambayo wewe unajijua kabisa muda wowote utaondoka katika dunia hii. Saumu inakuweka katika maandalizi. Mambo haya manne ndiyo yanayokusanya maana ya uchamungu. Lakini pia athari hizi zinaonekana baada ya mwezi kuondoka. Ikiwa kama utajikuta umeishi baada ya mwezi wa Ramadhani ukiwa ndani ya hizi sifa nne, basi elewa saumu ya mwezi wa Ramadhani imekuathiri, imekupandisha daraja. Kusudio la ibada zote ni kutengeneza tabia. Yule mwenye kuifuata Qur'ani vizuri hawezi kuwa ni mwenye tabia mbaya. Mwenye kufuata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa na mwenye tabia mbaya. Kutosheka ni miongoni mwa tabia nzuri. Mwanadamu kuwa na maandalizi na kifo, maana yake huyu anatambua hapa duniani si pa kuishi milele, hivyo atayafanya yale ambayo anoyaridhia Allah ili aweze kuwa na salama katika safari anayokwenda. Tabia yake itakuwa salama, tabia yake itakuwa nzuri. Katika kisa cha wale ashabul ghari, watu watatu wale waliingia pangoni, waliposema kila mmoja amuombe Allah kutokana na mema aliyoyafanya, mmoja wao alisema, ya Allah, kulikuwa kuna binti wa ami yangu nilimpenda kweli kweli, qaulan wa amala, nilipomhitaji nifanye naye machafu alikataa. Ukafika wakati wa njaa, akaja kunitaka shida nimsaidie, kamwambia kama haujafanya ninalolitaka mimi, mimi nataka nifanye machafu na wewe, kama ukikubali nitakupa unachokihitaji, ukikataa sitakusaidia. Mara ya kwanza yule binti akakataa, mara ya pili yule binti akakataa, mara ya tatu akakubali. Maji ameshafika shingoni, yule binti hajiwezi, hali imekuwa tete. Binti akakubali, akamwambia basi twende ukafanya unalolitaka, mimi mradi nataka nipate ninachokitaka mimi. Wamefika mahala katika kujiandaa, binti ameshajiandaa, mwanaume ameshajiandaa. Binti alitamka neno moja, alimwambia hivi, wewe haumwogopi Allah? Tuko chini ya mbingu yake, na hili unalotaka kulifanya Allah ameharamisha, amekataza, haumwogopi Allah? Aliposikia lile neno, bwana yule alisimama akavaa nguo zake, akampa yule binti kile alichokitaka na ziada juu. Akamwambia yule bwana yuko ndani ya pango la jiwe, akamwambia ya Allah, Ikiwa kama niliacha uchafu ule kwa sababu ya kutaka ardhi zako, kwa sababu ya kukuogopa wewe, basi naomba hili jiwe lililoziba mlango liondoke, sipite. Lile jiwe likasogea pembeni. Anaomba kupitia jambo lile aloliacha kwa ajili ya kumhofu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ni jambo gani ya Rasulullah ikiwa nitalifanya nitakwenda peponi kwalo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, taqwallah wa husnul khuluq, tabia nzuri, kumcha Allah na tabia nzuri. Mwezi wa Ramadhani kama vile hivi tuko nao watu msikitini, mashallah, wanaingia wanaswali. Mwezi wa Ramadhani ukiisha, msikiti wanaubwaga. Kuyafanya yale ambayo alotuamrisha Allah ndiyo tabia njema ambayo ni sababu ya kwenda kupata radhi za Allah. Sasa Allah amesema la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Kwa sifa tulizozitaja ndio Allah anawaeleza wacha Mungu watapata nini, lakini kwa mujibu wa haya mambo manne tuliyazungumza, alkhawfu min aljalil, wewe kweli unamwogopa Allah? Alamalu bitanzil, kuyafanyia kazi maneno ya Allah. Ni kweli wewe unaishi kwa kufuata kitabu cha Allah, kwa kufuata maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam? Kutosheka, ni kweli wewe unaishi kwa kutosheka na kile ambacho alichokupatia Allah? Lakini pia wewe maisha unayoishi, maisha yako ya kila siku ni maisha ya kujiandaa na kifo, au maisha yako wewe bado unajipa asilimia kwamba bado upo katika ulimwengu huu, japokuwa unaona kila siku watu wanaondoka. Kuna watu leo tunazungumza ndio wametengana na vimada wao. Sasa Ramadhani ulipoingia, basi we bwana nenda kwenu, mwezi wa toba huu, nenda kwenu, mwezi ukiisha tunaendelea na mambo yetu. Kwa mwezi wa Ramadhani unakwenda, ukiisha watu wanarudi na maisha yale waliokuwa nayo. Hivi jiulize mwenyewe binafsi, ni kweli uchamungu unao na hilo unalolifanya? Maana lengo ni uchamungu, na uchamungu ni tabia njema iliyopindukia, tabia nzuri iliyopindukia, tabia kumhofu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man lam yadaa qawla zur, yule ambaye hakuacha uongo, wala amalu bihi, na kufanyia kazi uongo, yani uongo ndio ikawa maisha yake, apikwa kustahamili, kuvumilia, kukontrol moyo wako, kuyaendea yale ambayo aliyoyakataza Allah na mtume wake. Ili mwezi wa Ramadhani unapoondoka tayari wewe haya mambo umeshazoea ndani ya mwezi mzima, wewe hauvuti sigara, mwezi mzima hufanyi zinaa. Kama uliweza kuishi mwezi mzima, basi ishi mpaka Ramadhani nyingine inayokuja bila kuyakaribia yale ambayo aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwezi wa Ramadhani ni shule, ndugu zangu, hivi tuko shule hivi, umekatazwa kusema uongo. Tena mtume akasema kama mtu atakutukana au akakugombeza, anataka mgombane, mtume anasema mwambie inni mru'u saim, mimi nimefunga, sina shida na kutukanana na wewe wala kugombana na wewe. Haimaanishi kwamba haya maneno uyaseme tu mwezi wa Ramadhani, lakini hii ni shule. Ifunze nafsi yako kuvumilia, ufunze ulimi wako kuyakataa mabaya. Na ukitaka kujua hili kwamba limekatazwa kumrejeshea mtu mabaya, anakutukana na unatukana. Siku moja sahaba mmoja alikuwa amekaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama Mtume alikuwa amekaa na mmoja katika sahaba zake, kapita kafiri mmoja akaanza kumtukana sahaba yule. Wakati sahaba anatukanwa, Mtume anacheka. Akaona sahaba yule, akaona Mtume ananicheka mimi nina shida gani? Akaona mimi nitakuwa vipi kwani? Naye karudisha kombora. Aliporudisha tutusi lile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama akaondoka.
Abakia anashangaa yule sahaba, inakuwaje huyu anaondoka? Rasulullah, wakati mimi natukanwa alikuwa anacheka, leo mimi nimejibu nilichotukanwa, ameondoka, inakuwaje? Wakaja kukutana, sahaba yule akukaa kimya, kamuuliza Rasulullah, kaambia Rasulullah, inakuwaje? Mbona wakati ninatukanwa ulikuwa unacheka, mimi nilivyojibu wewe umeondoka? Mtume akamwambia naam, wakati ulipokuwa unatukanwa wewe umekaa kimya, malaika wa Allah walikuwa wanakujibia, ndio maana nilikuwa nafurahi. Katika riwaya nyingine wanasema ulipokuwa umekaa kimya, kila ulipokuwa unatukanwa, basi malaika wanajenga, wanakujengea maghorofa peponi, kila tusi moja unajengewa ghorofa peponi. Kwa tusi hutu ulivyokaa kimya, nilikuwa na furahi unavyojengewa maghorofa peponi. Umerudisha tu, yote yameharibiwa, yote yamevunjika, yote yameporomoka. Nimekasirika, ndio maana nikaondoka. Huu ulikuwa sio mwezi wa Ramadhani. Kwa Mtume anapokuambia mtu atakayekutukana mwezi wa Ramadhani, mwambie mimi nimefunga, maana yake huruhusiwi kumrejeshea mtu tusi. Baya haurejeshwi kwa ubaya. Tu anakutukana, subra, mwambiana muslim, am hayaka Allah au afaka Allah au akusameh, we unaandikiwa thawabu. Ukimrudishia thawabu hauna tena. Kwa hiyo mwezi wa Ramadhani ni shule, mwezi wa Ramadhani ni chuo ambacho kinatufunza sisi kuzoea kutengana na yale ambayo aliyotuharamishia Allah, kuzoea kuwa mbali na yale aliyotukataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yaonekane baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha. Mtu mmoja anasema ikiwa mtaani kulikuwa kuna kibaka, kibaka yule kakamatwa kapelekwa jela, kafungwa kule. Wakati akiwa kule, tutasema kibaka yule kaacha wizi? Ha? Tutasema yule bana ameacha wizi? Ni wakati gani tutasema yule bana ameacha wizi? Kule yupo kizuizini, atoke kule aje mtaani, halafu asisikike wala asionekane na sifa aliyokuwa nayo hapo kabla, tutasema huyu ameacha. Hatuwezi kuhesabiana uchamungu ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka mwezi wa Ramadhani uishe, ndio tunaanza, Allah aanza kuangalia nani aloathirika na mwezi wa Ramadhani, nani ambaye amesindikiza wenzie, nani amerudi patupu baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha. Sasa hivi wote bado tunaonekana ni wacha Mungu. Mwezi wa Ramadhani uishe, alafu ubakie kama ulivyo ndani ya mwezi wa Ramadhani huu. Unaswali swala tano, kama ni kutoa sadaka unatoa, unaulinda ulimi wako kusema uongo. Nje ya mwezi wa Ramadhani tunasema mwezi wa Ramadhani umekuathiri, na hapa Allah anakutazama kwamba huyu anakwenda katika daraja la uchamungu, sio ndani ya mwezi wa Ramadhani la'allakum tattaqun, eti uwe uchamungu ndani ya mwezi wa Ramadhani, hakuna hicho kitu. Mwezi uishe, vipimo vinaanza kupita sasa. Aha, vipi? Umerudi kwenye kiti kirefu unaninginia miguu, yani kama kichwa umeshika chupa ndefu, umekunja uso kama unalazimishwa, unapiga bia. Yani ukikaa unaona watu wanane mbele yako, wakati kuna mtu mmoja tu. Eh bwana, ulikuwa umefunga? Tunafurahia, tunasherehekea sikukuu. Tayari wewe jifanyie hivi, msindikizaji wewe. Yaani wewe mtu wa namna hiyo Allah aweza akakuahidi pepo yake, pepo haingii watu wachafu wa namna hiyo. Eti mwezi wa Ramadhani unaisha, baby, sasa tunakwenda kutembelea wapi? Unataka kuvaa nguo ya aina gani? Mkeo huku, mkeo hata hajajua itakuwaje, unamuuliza kimada. Kuna wanaume wengine shekhe wamepinda. Yaani anaanza kujua hali ya kimada wake kabla ya hali ya mke wake na watoto wake. Bebi, utatembelea wapi? Huku mke amekaa kama kichugunda, yani hajielewi, yani yeye Sikukuu huwezi kukaja kama kwa sikukuu, lakini huyu jamaa ameshapanga mipango na kimada wake, wanakwenda kutembelea wapi na nguo za na nguo wanakwenda kununua duka gani. Kuna viume wanaonekana wacha Mungu, lakini weupe shekhe, hawana kitu, ndio wanaonekana wanyonge kwa saumu. Tena unamkuta tasbih subhanallah, subhanallah, usikamwona mpaka analia subhanallah, mwezi uandame ule. Ama usitanie wewe muda wote mimi sifungi, sifanye mambo yangu hapa, tayari mwezi umeandama, khalas naanza mwanzo. Nani kakudanganya tu unaanza mwanzo? Wembe ni ule ule. Sikiliza Allah alichowaandalia wacha Mungu. Je, mlevi ataingia hapa? Allah anasema katika surati Tur aya 17, anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Sikiliza maneno, innal muttaqin, yule wale kule, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Sasa Allah anaeleza hawa wacha Mungu wanapata nini. Umekuwa muumini, umekwenda katika daraja la ucha Mungu. Sasa baada ya ucha Mungu nini kinachofuata? Allah anasema innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Mabustani na nini? Ah? Bwana msemi mashekhe, nani asopenda kuingia peponi humo? Anyoshe kidole. Subutu. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika wacha Mungu watakuwa katika mabustani na neema. Neema nani? Inapotajwa neema, sio neema ya kawaida. Kuna neema 100 dunia nzima, viumbe wote ardhini na mbinguni wanatumia neema moja katika neema 100. Peponi kuna neema 99. Angalia majitu yalivyokuwa majeuri hapa katika ulimwengu huu kwa neema moja. Hiyo neema moja, wadudu, ndege, samaki, wanyama, wanadamu, majini, vitu gani, majani, wote neema moja min ni'amillahi tabaraka wa taala. Peponi kuna neema 99. Utakuwa mtu aina gani? Alafu aingie mlevi huko, maskhara ya mashekhe. Aingie mtu mwenye kimada huko duniani. Ushachagua kimada huyu ndio utaenda naye kule ukakae na Firauni, sio katika pepo ya Allah. Innal muttaqina fi jannatin wa na'im. Allah anasemaje? Fakihina bima atahum rabbuhum, wakifurahia kwa ile ambayo waliopewa na Mola wao mlezi, wanafurahi. Wewe unaweza ukachukia shekhe, ha? Yaani wewe uko peponi alafu mle peponi unaweza ukakaa umenuna eti umekasirika, maana yake ukupenda kuingia kule. Allah anasema fakihina bima atahum rabbuhum, watakuwa wakifurahia kutokana na yale ambayo waliopewa na Mola wao. Anasema waqahum rabbuhum adhab aljahim, na Mola wao mlezi atawaokoa kutokana na adhabu ya moto, adhabu ya motoni. Hawa watu hawataingia motoni. Allah anawaambiaje? Kulu washarabu, kuleni na kunyweni, hanian, kwa furaha kabisa, kwa raha kabisa, jiachieni. Bima kuntum taamalun, kuleni kunyweni kwa raha kabisa kutokana na yale mlikuwa mkiyafanya. Mambo gani mlikuwa mkifanya nini? Eje, mlikuwa mkifanya nini? Ulevi? Wizi? Haiwezekani. Allah anasema muttakiin ala sururin masfufa, watakuwa wameegemea juu ya viti vya enzi ambavyo vimepangwa kwa mstari namna hii. Waheshimiwa, mko VIP. Kwa sababu gani? Kwa mkifanya kheri. Innal muttaqina fi jannati wa na'im. Mwisho kabisa Allah anasema Wazawajnahum bihurin ain, halafu tutawaoza au tunawaoza mahurul ain. Kwa Kiswahili wanawake warembo wa macho. Na wacha Mungu wanatokana na saumu ya mwezi wa Ramadhani. Tupo na wanakuambia peponi hawaingii wazee. Hakuna mzee atakayeingia peponi hata mmoja. Shekha ananiangalia. Siku moja mtume kasema sema usinitanie, yani mimi mzee siingie. Wanambia aliyekufa aliyakuwa ni mzee, siku ya Kiyama atafufuliwa umri ule wa kishababi, umri wa miaka 15, ili uende ukachane supu vizuri. Kule unafufuliwa shekhe, miaka yako 10, umerudi kijana miaka 15, ili kama ni kula raha ule raha vizuri, kama kipondo ule kweli kweli. Ukifika hapo kwenye kipondo mtu ananuna, usinune, ni kawaida. Wewe unakuwa na kimada, unafikiri matokeo yake ni nini? Vijana wanafunga lakini wana mademu zao huko. Siku ya Idi bichi. Mwezi wa Ramadhani alikuwa mpole, ukimwangalia usoni unaweza kujua jamaa huyu kama anakufa kesho kutwa tu kwa ucha Mungu alionao. Siku ya Idi subhanallah, wako kwenye daladala shekhe, daladala inapelekwa huyu. Jamani nyie vipi, si mlikuwa mmefunga Idi hiyo? Hiyo Idi hiyo, Idi ya nani? Waliokuwa wamefunika mizigo yao ndio unaona siku hiyo. Mizigo inaachiwa wazi sasa, kila mmoja asome ili tuta la magimbi, tuta la viazi, tuta la mihogo, tuta la nini, kulikojaa kunaonekana kumejaa, kulipobonyea kunaonekana kumebonyea, mizigo nje nje. Sasa hivi imefunikwa, hapo aende peponi. Mtu anavaa nguo kama kavaa utumbo. Eti haya katika wale waliotajwa, innal muttaqina fi jannati wa na'im. Haya kudanganya shekhe. Tunamuona kashabadika kucha shekhe, kucha kama panga za feni. Ndio wewe ulikuwa umefunga, nyuso yabakia na kapua kapua na kama sanamu. Mtu ana mwili afu kavaa kinguo cha kitoto, kiongeza na mstari juu wa kupanda juu. Maana yake nini? Yaani wewe hayo mapaji uliotuonyesha hayatoshi, unataka utuonyesha na nini basi? Maana umepeleka na mpasuo. Eti alikuwa amefunga mwezi wa Ramadhani. Hakuna. Haiko hivyo Sheikh. Yeyote atakayejikuta yupo katika sura namna hiyo, ajue kabisa anafanya mambo haya kimazoea na sio kama sheria ilivyomhitaji. Ndugu zangu, mimi nafikiri tusirefushe sana mazungumzo, lakini tuondoke na kusema ibada ya funga ina mapana na marefu. Ndio maana wewe leo umefunga, lakini siku ya Idi ukaambiwa utoe zakatul fitri. Nini maana yake? Bado unatakiwa kutengeneza upendo katika nafsi za wale wasiokuwa na uwezo. Kama wewe utakavyofurahi, basi wajalie na wale ambao wasiokuwa na uwezo na wao waweze kufurahi, mayatima waweze kufurahi, wajane waweze kufurahi, masakini walfuqara waweze kufurahi kama wewe unavyofurahi. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka kuswali Eid, anapita mtaani, akuta kuna watoto wengi wanacheza, lakini kuna mtoto mmoja amekaa pembeni analia. Yule ukimwangalia yuko tofauti kabisa na wengine, yuko analia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahim, mashallah. Akamchukua mtoto yule, kamuuliza, we mbona uko peke yako? Kaambia, mimi sina wazazi, nalia, naona wenzangu wamependeza, wanafurahi, wanacheza, wanacheka, mimi sina mtu wa kuingiza furaha katika moyo wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua yule kijana, akampeleka mpaka nyumbani, kaogeshwa vizuri, kapewa nguo nzuri, kavaa, kapewa chakula kizuri, karudi pale kwa vijana wenzake na akawa anacheka, anafurahi. Mtume akasema, ana wakafilul yatam, mimi na yule mwenye kuwalea mayatima, kahataini fil janna, kama vidole viwili hivi katika pepo, nitakuwa naye peponi bega kwa bega. Kama mimi VIP, basi na mimi nitakuwa naye katika VIP siku ya Kiyama, katika pepo ya Allah.
Ibada zote jamani zinatutengeneza tuwe na upendo baina yetu, tuhurumiane, tuthaminiane, tushikamane, tuwe na tabia nzuri, tuwe na tabia ambayo inayompendeza Allah, tabia inayompendeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini wewe leo shekhe unafunga uongo, unasengenya ovyo, unateta ovyo, sio dini wala sio makusudio ya ibada. Ndio zangu narudia maneno yangu kwamba ibada zote zina malengo. Lengo la kwanza katika maisha yetu ya kila siku, lengo la pili baada ya kufa. Lengo la kwanza hapa katika maisha yetu ya kila siku ni kuzifanya tabia zetu kuwa nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna min ahabbikum ilayya, hakika ninayempenda zaidi kwenu ninyi, ninayempenda zaidi kwenu ninyi kuliko wengine, ahsanuhum khuluqa. Swali sana, kwa swali inampeleka mtu kwenye makarimul akhlaq. As-saum inampeleka mtu katika makarimul akhlaq, Az-zaka inampeleka mtu katika makarimul akhlaq, wal hajj inampeleka mtu katika makarimul akhlaq. Mtume akasema ninayempenda zaidi kwenu kuliko wengine, ahsanuhum akhlaqa, ni yule mwenye tabia nzuri. We kama unaswali, unafunga, unatoa sadaka, sio unatoa zaka, lakini tabia yako mbovu, peponi wengi. Pamoja Waislamu, peponi. Mada yetu ilikuwa inasema kwa nini tunafunga? Moja, kutengeneza tabia zetu kuwa nzuri. Mbili, tupate kuingia katika pepo ya Allah. Pepo ni matunda ya tabia nzuri, na tabia nzuri ni matunda ya ibada, na ibada ni matunda ya elimu. Tumesoma, ndio maana anasema illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale ambao walioamini na wakatenda yaliyo mazuri. Al-imanu huna al-ilm, thumma al-amalu bil-ilm, al-amalu bil-ilm, kuifanyia kazi elimu. Pepo ni matokeo ya tabia nzuri. Tabia nzuri ni matokeo ya ibada, na ibada ni matokeo ya elimu. Maanake wewe umesoma ukajua unachotakiwa kufanya katika maisha yako, fanyia kazi elimu, ukajua ile ibada unayoifanya, ibada zinakutaka uweje, ukawa na tabia nzuri. Tabia nzuri ikakupeleka katika makazi yaliyo mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amearidhia, na wewe pia utakuwa ni mwenye kuridhia hayo makazi ambayo utakaopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aya ziko nyingi ambazo Allah amewaahidi wacha Mungu kuingia peponi. Wacha Mungu ndio watakaoingia peponi. Wacha Mungu ndio watakaoingia wapi? Ha? Peponi. Allah sema mathalu jannati allati u'ida almuttaqun, mfano wa pepo ambayo imeandaliwa kwa wale wanaomcha Allah. Hivyo aya nyingine akasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika hawa wacha Mungu wana ufaulu mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wacha Mungu. Kwa hiyo tupambane somo hii, tujitume na tumuombe Allah taufik ya kubakia katika tabia njema baada ya mwezi wa Ramadhani huu mpaka Ramadhani nyingine itayokuja, tuwe salama, tuwe ni wenye tabia njema na tuendelee kuyafanya yale ambayo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan mustaqima wa fadlan daima wa ilman nafi'a wa qalban munawwara wa tawfiqa ihsana wa sabran jamila wa ajran azima wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa rizqan wasi'a wa sa'yukum mashkura wa dhanban maghfura wa amalan maqbula wa du'aan mustajaba wa liqa'an nasiba wa jannatan firdausa wa na'ima muqima. Allahumma arzuqna tawbatan nasuha qabla al-maut Allahumma rzuqna at-taubata an-nasuha qabla al-maut. Allahumma rzuqna at-taubata an-nasuha qabla al-maut. Warzuqna ash-shahada 'inda al-maut. Warzuqna ash-shahada 'inda al-maut. Warzuqna ash-shahada 'inda al-maut. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwun karimun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Allahumma ighfir lana wal walidina wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.